بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia walimatul ikhwani, chakula cha sherehe cha ndugu. Hii ndio itakuwa khutba yangu insha Allahu taala. Nafikiri kila mmoja anafahamu pindi jamaa yake anapokiandaa chakula kwa ajili ya kusherehekea au kwa ajili ya kufurahi kwa sababu ya kufanikiwa juu ya jambo fulani au kwa sababu ya kutimiza lengo lake fulani. Huu ni mfano tu ambao nimeamua kuutoa katika khutba yangu, lakini insha Allahu taala kadiri tunavyokwenda mutaelewa nimedhamiria nini na kukusudia nini katika upande wa chakula cha sherehe cha ndugu. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, raaita sahana al-awwala, umeiona sahani ya kwanza, wakad wudia alayhi aljaru, sahani ile ya kwanza amewekewa jirani, mashwiyan, ni sahani ya nyama za kuchoma. Wa sahnu thani, na sahani ya pili, kad wudia alayhi almas'ulu maqliyan, amewekewa mtu ambaye ana majukumu, mtu ambaye ana sifa ya uongozi, nyama ambayo kwamba ni ya kukaanga. Wathalithu alayhi sahibu almasjidi mahshiyan, lakini mtu wa tatu ni yule ambaye kwamba anayehudumia msikiti au ni mtu ambaye mwenye kusimamia majukumu ya msikiti.
Huyu na yeye amewekewa sahani ambayo ni ya nyama iliyochanganywa na viungo tofauti tofauti. Warabiu alayhi sadiqul qadimu, lakini sahani ya nne amewekewa yule rafiki ambaye ni wa zamani, rafiki ambaye ni wa kitambo, masluqan, lakini yeye amewekewa nyama ya kuchemsha. Wal ajib, na ajabu iliyopo, anna alhudura, hakika wale waliohudhuria sehemu ile, yaakuluna min luhumi ajsadi ikhwanihim, wanakula kutokamana na mili ya ndugu zao, wayataladhadhuna wayafrahuna, na wanaona utamu wa nyama zile wanazokula, na vile vile wanafurahia kupitia nyama zile. Wakaanna al-amra tabi'iyun, kama kwamba lile jambo ni la kawaida, la harama fihi wala haraja, kwamba hakuna uharamu ndani yake na wala hakuna uzito wa jambo lolote wanalolifanya. Fama huwa mawqifuka min hadhihi alwalimati, ni upi msimamo wako kutokamana na chakula hiki cha sherehe? Malajabu ayuha alahibatu, ni lipi la kushangaza na kustaajabisha, fi hadha almawqifi, katika sehemu hii ambayo kwamba tunayosimama nayo. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wasiwasengenye wanadamu kuwasengenya wanadamu wenzao. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maiti? Hii ni Suratul Hujurat aya nambari 12. Wengi nimewaacha hoi, hawaelewi sherehe hii ambayo naizungumzia ni sherehe ya aina gani. Wapenzi katika imani, sherehe hii ambayo naizungumzia hapa, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa muongozo, tayari Mwenyezi Mungu Jalla fi ula ametuwekea wazi. Ina maana hutuba yangu halisi nitazungumzia jambo la kusengenya. Waislamu wanapokuwa wamekaa wanamsengenya ndugu yao, ni sawasawa na wale watu ambao waliokaa kwenye chumba cha chakula wanakula vyakula mbalimbali. Yule amekaa na sahani yake ya nyama ya kuchoma, mwingine amekaa na sahani yake ya nyama ya kuchemsha, mwingine amekaa na nyama yake ambayo kwamba ni ya kukaanga, mwingine amekaa na nyama yake ambayo imechanganywa na viungo mbalimbali, vikiwepo kama viungo pilipili na kadhalika. Sasa unapokaa mahala pale unamsengenya ndugu yako Muislamu, hauna tofauti na yule ambaye aliyewekewa aina ya vyakula hivi ambavyo anavyovila, kwa sababu wewe ulokaa kumsengenya ndugu yako Muislamu unakula nyama ya ndugu yako maiti. Hakuna tofauti na yule aliyekaa aliyepewa nyama zile ambazo anazokula. Ndio hapa swali linakuja, mal farqu baina ma kanu yafalunahu, kuna tofauti gani ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya fil majlisi, katika kile kikao chao, wama yafalunahu fi ghurfati taami, na yale wanayoyafanya katika kile chumba cha kula chakula. Kuna tofauti gani? Hawa wamekaa wanakula nyama za mbuzi au za ng'ombe au za ngamia, ziwe za kuchemsha, za kukaanga, za kuchoma na kadhalika. Na hawa wengine wamekaa kwenye kikao chao wanakula nyama za ndugu zao ambao kwamba ni Waislamu wenzao. Nyama zile wanazokula pia kuna utofauti wa nyama zenyewe. Ina maana kuna za kukaanga, za kuchoma, za kuchemsha, za pilipili na kadhalika. Alaysa ma hadatha fil mujallisin, je, Haikuwa kwa wale ambao kwamba waliokaa, wale ambao kwamba waliokuwa wamezunguka katika vikao vyao. Huwa aklu lilahmi likhwani, ni jambo la kula nyama za ndugu zao, wa ma'siyatun lilazizi rrahmani, na kwamba wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walau qala qailun, na lau atasema msemaji mwenye kusema, nahnu lam natahaddath illa bilwaqi'i, sisi hatuzungumzi isipokuwa yale ambayo kwamba yaliyopo. Maana yake tayari yashamtokea mtu twayazungumza. Yani mfano mtu amezini, alafu watu wamekaa wanamzungumzia juu ya kuzini kwake. Mtu ameiba, alafu wanakaa wanamzungumzia juu ya kuiba kwake. Maana yake wanazungumza jambo ambalo lipo, yule mtu anayemzungumzia amelifanya. Sasa wanaposema masala kama haya, fanaqulu, tunasema hadhihi wallahi, jambo hili na apa kwa Mwenyezi Mungu, alghibatu biainiha, ni kusengenya kwa kiini chake na asli yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, atadhuruna malghibatu, je, mnajua masahaba zangu ni nini kusengenya? Dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa yale ambayo yatamuudhi na kumchukiza. Huko ndo kumsengenya ndugu yako. Unapokaa ukazungumza maneno yale unayoyazungumza, lau yule unayemzungumzia atakuja kuyasikia yale maneno, atakasirika na ataudhika, basi utambue hiyo ni tafsiri ya kusengenya. In kana fihi ma taqulu, ikiwa unayoyasema yuko nayo, fakad ightabtahu, hakika umemsengenya. Ikiwa yale unayoyasema yuko nayo kweli, basi umemsengenya. Wa in lam yakun fihi faqad bahatahu, na ikiwa hanayo unayoyazungumza kuhusu yule mtu, basi umemsingizia mtu huyo. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 2589. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 86. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, famal ghibatu, ni nini kusengenya? Huwa dhikruka lima fi akhika min as-sifati wal af'ali wal alqabi mimma yakrahu fi ghiyabihi, ni kule kumtaja ndugu yako kwa yale aliyokuwa nayo kutokamana na sifa mbovu mbalimbali na matendo mbalimbali mabovu anayoyafanya na majina mbalimbali ambayo ni mabaya uliyombandika, miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe hayuko, lau akivisikia atakasirika. Huku ndo kumsengenya mtu. Wa amma in lam yakun fihi ma dhakarta, ama ikiwa hanayo yule ambayo kwamba unayemzungumzia kwa ajili yake yeye, fakad bahatahu, hakika umemzulia na kumsingizia. Walbuhtanu, na kumzulia mtu, ashaddul kadhibi, ndiyo uongo mkubwa zaidi. Wa hadha akbaru wa a'zamu, na hili ndiyo jambo kubwa zaidi na ndiyo jambo baya zaidi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, takulu Aisha radhiyallahu anha, anasema mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qultu linnabii sallallahu alayhi wasallam, nilisema kumwambia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, hasbuka min Safiyata kadha wa kadha, imekutosha Mtume kutokamana na matatizo ya Safia, jambo fulani na jambo fulani ambalo analolifanya Safia. Wa asharat yani qasiratan Mama Aisha akatoa ishara kwenye mazungumzo yake, anayazungumzia mapungufu na aibu za mke mwenzake. Huyo ni Mama Aisha radhiallahu anha, amekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa anamzungumzia mke mwenzake ambaye ni Safia, ya kwamba imekutosha kutokamana na aibu aliyokuwa nayo Safia, aibu fulani na aibu fulani na aibu fulani. Yani kama mfano wewe umekaa na mke wako mdogo, alafu mke wako mdogo anatoa aibu ya mke wako mkubwa ambaye ni mke mwenzake. Fasma madha qala an hadhihi al-ishara, hebu sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini kutokamana na ishara aloitoa Aisha radhiyallahu anha, allati qalataha bisababi alghairati baina ad-darair, sababu ambayo iliyompelekea mpaka kusema ni wivu aliokuwa nao kwa mke mwenzake. Sasa yaangalie madhara ya kuyasema maneno yale. Faqala, Mtume akasema, laqad qulti kalimatan, hakika mke wangu Aisha umesema neno, lau muzijat bima'il bahri, lau neno hilo litakwenda kuchanganywa na maji ya bahari, lamazajatuhu, basi lile neno lingechanganyika na kuzidi kwenye bahari, kuondoa harufu ya bahari na kuondoa chumvi ya bahari. Lakini leo hatuoni uzito kuzungumzia aibu za wake zetu, hatuoni uzito kuzungumzia aibu za marafiki zetu, hatuoni uzito kuzungumzia kasoro na matatizo ya jamaa zetu. Mtu anakaa kwenye kikao anamsema ndugu yake, mtu anakaa kwenye kikao anatoa aibu ya mke wake, haoni uzito juu ya jambo kama hilo. Na ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maneno makali, lau maneno uloyasema Aisha yatachanganywa na maji ya bahari, basi maji ya bahari harufu yake ingepotea, chumvi yake ingepotea, kutokamana na uzito wa neno ambalo ulilolisema. Hadithi ni sahihi, la ghubara fihi, haina vumbi. Rawahu Tirmidhi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2502. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5140. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, limadha asbahat kathirun min majalisina, kwa nini imekuwa kwa wingi vikao vyetu, bezi zetu, maskani zetu, majazara tunharu fihi riqabul muslimin, ni slota ama kichinjio cha kukata shingo za Waislamu. Watuslahu juluduhum, na zinachunwa ngozi zao ama zinatolewa ngozi zao. Watuqata'u luhumuhum, na zinakatwa nyama zao. Kwa nini leo vikao vyetu kila tunapokaa hali ni kama hii? Limadha asbahat alghiba, kwa nini imekuwa huku kusengenya? Fakihata almajalisi, ndiyo matunda ya bezi zetu, ndiyo matunda ya vikao vyetu. Ni sawasawa na mtu ambaye anayekuja na kapu ya matunda akaanza kuwapa wale waliokaa kwenye vikao matunda kama yale. Kwa nini leo kusengenya kumekuwa kama mfano wa matunda haya? Fa aina arrahmatu walihsanu baina alahibati walikhwan, iko wapi huruma na ihsan na wema juu ya ndugu zetu Waislamu? Haujihisi vibaya unapokaa na kumzungumza Muislamu mwenzako? Haujihisi vibaya unapomzungumza ndugu yako katika iman? Haujihisi vibaya? Isma ila wasiyati habibika sallallahu alayhi wasallam.
Ebu sikiliza wasia wa kipenzi chako ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi a'dhami maqamin, akiwa amesimama sehemu tukufu, fil baladi lharami, katika mji ambao ni mtukufu, fil yaumi lharami, katika siku ambayo ni tukufu, amama akthari min mi'ati alfin, akiwa yupo mbele ya mamia ya maelfu ya watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fi khutbatihi yawma an-nahri, alisema katika hutuba yake siku ya kuchinja. Hii ilikuwa ni katika mwezi wa Dhulhijja. Fa inna dima'akum, hakika ya damu zenu Waislamu, wa amwalakum, na hakika mali zenu, wa a'radakum, na hakika ya heshima zenu, alaikum haramun, juu yenu ni haramu. Yani Muislamu kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni haramu kuimwaga damu ya ndugu yake Muislamu, ni haramu kuichukua mali ya ndugu yake Muislamu, ni haramu kutoa aibu ya ndugu zake Waislamu. Kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa haramu kwenye siku yenu ya leo hii. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu wa Makka. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu wa Dhulhijja. Faaadaha mirara, Mtume hayo maneno ikawa anayakariri, anayarudia mara kwa mara. Thumma rafaa ra'sahu faqala, kisha Mtume akainua kichwa chake akaanza kuyasema maneno haya, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Allahumma hal ballaghtu, ewe Mwenyezi Mungu nimefikisha. Katika riwaya ya hadithi masahaba wakamjibu Mtume, kad ballaghta, hakika umefikisha ya Rasulallah. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 6785. Sheikh Albani kaisahihisha fi Ghayatil Marami, utaipata kwa nambari 437. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, isma'u ila adhabil mughtabina fil qubur, ebu sikilizeni adhabu ya wale wenye kusengenya kwenye makaburi yao. Wadimauhum tanzifu ala wujuhihim wasudur, na ikiwa damu zao zinamiminika na kutiririka kutoka kwenye nyuso zao na vifua vyao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, lamma araja bi rabbi azza wa jalla, pindi aliponichukua Mola wangu mlezi na kunipeleka mbinguni, marartu biqaumin, nilipita kwa watu fulani, lahum adfarun min nuhasin, watu hao wakiwa wanakucha za shaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbukeni alipopelekwa na Jibrilu alayhi salam kutoka mji wa Makka mpaka Baitul Maqdis, kutoka Baitul Maqdis kwenda kwa Allah jalla fi ula, alitembezwa peponi kisha akatembezwa na sehemu za motoni. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam Anatembezwa na Jibrilu alayhi salam katika mashimo ya moto wa Jahannam, ndipo alipowaona watu hawa. Watu gani Mtume aliowaona? Lahum adfarun min nuhasin, watu hawa wana kucha za shaba. Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wakiwa wanachana chana nyuso zao na vifua vyao kwa kupitia kucha zile za shaba. Fakultu man haulai ya Jibril, nikasema ni kina nani watu hawa ewe Jibril? Watu ambao wana kucha mfano wa chuma, kucha ambazo ni za shaba, ambazo zinatokamana na moto wa Jahannam, kisha wenyewe wanachana chana nyuso zao na vifua vyao. Man haulai ya Jibril, kina nani watu hawa Jibril? Qala, akasema Jibril, haulai, watu hawa unaowaona Muhammad, alladhina yakuluna luhuma nnasi, ni wale ambao waliokuwa wakila nyama za watu. Maana yake wasengenyaji, wanapokaa na kuwasengenya ndugu zao waumini wenzao. Leo wako ndani ya moto wa Jahannam, hali ya kuwa wanachana chana nyuso zao na vifua vyao. Wayaqauna fi a'radihim, na hawa ndio wale ambao walikuwa wakifuatilia aibu za watu, kasoro za watu, na kuzitoa kwa jamii na kuzungumza aibu kama zile. Leo ni Waislamu wangapi ambao tuna tabia chafu na mbovu kama hii? Bali ma'al asafi shadid, la kusikitisha, mtu anaweza kufanya tendo la ndoa na mke wake, kisha anakwenda kukaa maskani au bezi au katika kikao cha watu, anazungumzia mambo ya mke wake. Wewe una akili au wewe ni taira kweli? Lakini pia inafikia mahala mtu aibu ya ndani ya nyumba ya baba na mama anakwenda kukaa bezi maskani, anaizungumzia aibu ya wazazi wake. Kweli leo marafiki kwa marafiki hawaaminiani. Leo unaweza kumwambia rafiki yako siri, lakini cha ajabu ukajesikia siri ile nyumba ya tatu ya nne, ukaanza kushangaa, min aina hadha, latokea wapi jambo hili? Mimi nilikaa na mtu fulani nikamueleza aibu yangu, natafuta msaada na usaidizi. Leo aibu hii amekwenda kuitoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almustasharu mu'tamanun, mwenye kushauriwa kaaminiwa. Naweza kutoa mfano mdogo. Vijana wengi, wanaume wengi, sio kwamba tumekamilika. Alkamalu liman? Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah jalla fi ula. Yawezekana ikawa mathalan unafanya tendo la ndoa vizuri na mke wako siku nyingi, na mke wako anaridhika juu ya utendaji wa ndoa lako, lakini ikafikia mahala Allah jalla fi ula akataka kukupa mtihani, kiungo kile akakifanya hakifanyi kazi, ukakaa ukakereka, ukateseka, ukaona ya kwamba hapana, jambo hili lahitaji ni washauri wenzangu waweze kunisaidia, pengine naweza kukaa nikapata tiba na dawa juu ya jambo hili. Ukaenda kwa rafiki yako kipenzi, ukamwambia, ndugu yangu, nimekuja, naomba unistiri, ndugu yangu, naomba uhifadhi aibu yangu. Ukamwambia, hakuna shaka, wewe rafiki yangu, chanda na pete, toka nitoke, lako ni langu na langu ni lako, nitahifadhi siri yako. Ndugu yangu, napata shida, Ndani ya nyumba nateseka, siwezi tendo la ndoa, na ukiniangalia bado kijana mdogo, naomba unipe ushauri juu ya hili. Kama huwezi kumpa ushauri, achana naye, mwambie ndugu yangu, hilo mimi sina ujuzi nalo. Lakini kama kweli unaweza kumpa ushauri wa kisheria, mpe ushauri. Lakini baada ya kumshauri juu ya madhaifu aliyokuwa nayo, watakiwa ile ni siri, ilinde, ihifadhi, na ikiwezekana ufe nayo siri kama ile. Lakini leo rafiki yule aliyekueleza siri yake, ambapo ameshindwa kumweleza hata mtu wa familia yake, siri ile anakuja isikia maskani bezi inazungumzwa. Nani ambaye kapeleka siri ile kama sio wewe? Sasa leo unapopeleka aibu ya mwenzako ukaidhihirisha, ukaitoa, siku ya Kiyama, hii ndiyo adhabu ambayo utaanza nayo ukiwa ndani ya kaburi. Unachana uso wako pamoja na kifua chako kwa kupitia kucha ambazo ni za shaba, kwa kwenda kuitoa siri kama ile. Hadithi niliyoisoma wapenzi katika imani, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 4878. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5213. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani. Thumma yuhsharuna mafalisa fi yaumil hisabi, watu hawa wanaosengenya, watu hawa wenye kutoa aibu za wenzao watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa ni watu waliofilisika, ni watu waliofukarika, hawana kitu chochote mbele ya Allah jalla fi ula. Heri ufilisike duniani ukawe tajiri kesho akhira. Heri uwe fukara na masikini wa kutupa kwenye dunia ya Allah, lakini kesho ukawe aghna nnas, ni tajiri miongoni mwa watu wa kesho wa peponi. Sasa watu hawa watafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa wamefilisika. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innal muflisa min ummati, hakika mtu aliyefilisika kutokamana na ummati Muhammad, man yati yaumal qiyamati, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama bisalatin wa siyamin, swala yake ikiwa imekamilika na funga yake ya mwezi wa Ramadhani ikiwa iko sawa imekamilika, wa zakati, na zaka yake ipo sawa, wa yati, lakini atakuja mtu huyu siku ya Kiyama, wakad shatama hadha, amemtukana huyu, wakadhafa hadha, na amemsingizia kuzini mtu huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya ndugu yake huyu, wasafaka dama hadha, na ameimwaga damu ya jamaa yake huyu, wa daraba hadha, na kampiga huyu. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, atapewa yule aliyemdhulumu duniani yale matendo yake mema aliyoyafanya hapa duniani, na mwingine pia atafanyiwa hivyo hivyo, yatachukuliwa mema yake atapewa aliyemdhulumu duniani. Fa in faniyat hasanatuhu, na pindi yanapomalizika yale mema yake, ikawa amebakiwa na dhambi tu basi, kabla an yuqda ma alayhi, kabla ya kuhukumiwa yale aliyokuwa nayo juu yake, ukhidha min khatayahum, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa makosa ya wale aliowadhulumu duniani. Faturihat alayhi, kisha atabandikiwa mzigo wa dhambi ule juu yake. Thumma turiha fi nar, kisha aingizwe ndani ya moto. Ndio maana nikasema heri uwe fukara duniani ukawe tajiri kesho akhira. Heri ufilisike duniani ukawe tajiri kesho akhira. Leo ni wangapi ambao tupo na kasoro kama hizi ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni watu wengi tupo na kasoro kama hizi, tupo na matatizo kama haya.
Ina maana tukiwa nayo matatizo haya, tujihesabu yale ambayo tunayoyafanya mema katika dunia, tunawafanyia wale tuliowadhulumu. Siku ya Kiyama ndiyo pesa tunakwenda kuwalipa watu wale, kwa sababu hakuna pesa za kumlipa mtu yule uliomdhulumu duniani. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2581. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 87. Faya ayuhal mughtab, ewe ambaye mwenye sifa ya kusengenya uponayo huiachi daima na milele. Tahallali lyauma, ihalalishe leo dhambi yako hii, kabla an tadhahaba hasanatuka yauma alqiyama, kabla hayaja kukimbia mema yako siku ya Kiyama. Wewe ambaye sifa yako ni kusengenya na kutoa aibu za watu, halalisha dhambi hili leo kabla haijafika siku ya Kiyama, yakenda kuchukuliwa mema yako akapewa yule ulomsengenya, yule ulomtolea aibu yake. Vipi utahalalisha dhambi hili? Nisikilize kwa makini. Fa idha alimta, pindi utakapojua ndugu yangu, annahu qad yaghdabu minka, hakika yule ambaye unayemsengenya kwa yale unayoyazungumza atakasirika kwayo. Wakad taqau bainakum khusumatun wa qati'atun, na itasababisha kutokea vurugu na ugomvi na utengano baina ya yule unayemsema. Famdahahu fil majalisi, nenda ukamsifie kwenye vile vikao, alati ambavyo kwamba ightabtahu, ulimsengenya. Yani mfano ulikaa na grupu la watu fulani ukamsengenya ndugu yako Muislamu, fulani yuko kadha wa kadha, fulani yuko kadha wa kadha. Yale unayoyazungumza ni maneno mabaya machafu, mwenyewe akiyasikia atakasirika. Sasa ili uyahalalishe kikao kile kile ulichomsengenya ukamsema kwa ubaya, watakiwa uende pale pale ukasafishe lile jina lake, uambie jamani, nilisema maneno fulani kumuhusu mtu fulani, kumbe wallahi hayuko hivyo, yule mtu yuko kadha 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 kadha. Uanze kutoa sifa zake nzuri. Wa akthir lahu min alistighfar, na ufanye wingi wa kuomba msamaha kwa ajili ya jambo ambalo ulilolifanya kwa mwenzako huyo. La'allahu ya'fu anka, huenda akakusamehe ndugu yako. Yauma la dirhama wala dinar, siku ambayo hakutakiwi kutolewa aina yoyote ya pesa, sio dirham wala dinar. Wa anta ya sahiba almajlisi, na wewe ambaye uliyekaa kwenye kikao, wewe ambaye unaipenda kukaa kwenye vikao vya kusengenya watu. Wa ya kabira la ailati, na wewe mkubwa wa familia ndani ya nyumba yako. Qulu lilmughtabi iskut, sema kwa yule anayesengenya mtu, nyamaza. Baba, ukimuona mwanao anamsengenya jirani yake, mwambie nyamaza. Waqulu lilhammazi utruk, mwambie mwenye kuramba watu visogo pia acha. Kuna baadhi ya watu tunapokaa maskani, ndio maana Mtume akakataza kabisa sehemu za maskani, iyakum waljulusu fi turuqat. Mtume kakataza kabisa, tahadharini jamani, jichungeni mnapokaa kwenye vikao vile. Lakini masahaba ridwanullahi alaihim wakamwambia, ya Rasulallah, sisi hatuna budi, huwa tunapenda kukaa pale ya Rasulallah. Mtume akawaambia, basi ikiwa hamna budi, fa'atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake, ipeni njia haki yake. Maana yake murudishe salamu mnayopewa. Maana yake msiwasengenye watu wanaodhulumiwa, muwasaidie kwenye maskani. Lakini leo liko hapa, yule anayedhulumiwa maskani huwa wasaidia kudhulumu au wamtetea kudhulumiwa?
Leo unaweza kuwa umekaa maskani, Sheikh, jambo hili linafanyika sana la kuramba watu visogo. Allah kalisema ndani ya Qur'an, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali kwa wale wenye kusengenya watu na kuramba watu visogo. Yani mtu umekaa maskani, fulani kapita, mwenyewe ametoka nyumbani, anajiona kavaa vizuri, alhamdulillah, mkewe akamtilia saini ya kwamba uko sawa. Anapita maskani pale, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kupita tu kuwapa kisogo, tayari mnaanza kumsengenya kwa kupitia ndimi zenu. Unaona matatizo haya? Na jambo hili ukiliona, waliona jepesi sana. Yani mtu kapita fa, alafu umkonyeze mwenzako umwambie, yani maana yake umeliona ilo pipa lilopita. Wallahi hii ina adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapokuwa umekaa maskani, umekaa na wenzako kwenye kikao, ukaona mtu ana sifa mbili hizo, anaramba watu visogo, mwambie acha. Anasengenya mtu baada ya kupita, mwambie acha, kwa sababu madhara yake ni mabaya, na hakuna dhambi ambalo kusamehewa huwezi kusamehewa na Allah kama jambo la kumsengenya mtu. Sheikh, kwa nini nakwambia hivyo? Mpaka uende ukahalalishe kwa uliyemsengenya. Ndugu yangu, nimekuja Sheikh, wallahi jana nilikaa na bwana fulani nikakusema wewe uko hivi uko hivi uko hivi, ndugu yangu naomba unisamehe. Sasa yule akisema bwana, ndugu yangu nimekusamehe Sheikh, huo ndio binadamu, hatujakamilika, yameisha, Allah pia ashakusamehe. Lakini ukajifanya wewe ni wewe, hakuna kama wewe, siku ya kiyama utaingia jikoni bila uoga na utageuka kuwa mishkaki. Litambue hilo. Wahfadhu majalisakum min luhumil muslimin, hifadhini vikao vyenu mnavyokaa kutokamana na hizi nyama za Waislamu. Maana yake msisengenye watu. Wamlauha bidhikri rabbil alamin, vijazeni vikao vyenu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Takun barakatan wa khairan ala almujtama'i, itakuwa ni baraka na kheri juu ya mujtama, juu ya umma, walbiladi wannasi ajma'in, na miji yetu na watu wote kwa ujumla, itakuwa ni kheri na baraka. Wapenzi katika imani, naona wakati umekwenda, lakini napenda kuacha na maneno haya. Kuna watu wenye hikma, watu wenye busara, watu wema waliotutangulia. Kuna mmoja anasema maneno haya: idha kunta mimman yadau ra'sahu ala wisadatihi, ikiwa wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kuweka vichwa vyao katika mito wanapolalia, katika pilo zao wanazolalia, walaisa fi qalbi, na hakuna katika moyo hikdun au ghillun ala ahadin, chuki au maudhiko kwenye moyo wako kwa mtu yoyote, fa anta min as'adi nnas, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wazuri sana. Lakini je, twaliweza hili? Chukua leo mfano, uende ukalale kwenye nyumba yako, mto wako umeweka kichwa chako, alafu jaribu kulala ya kwamba moyo wako uwe safi, haujamchukia mtu fulani, haujakaa na kero ya mtu fulani, uwe miongoni mwa watu waliokuwa wema. Kwa hali hii bado sana tunatakiwa tufanye bidii kuipata pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tujiepusheni na dhara. Jambo ambalo la kusengenya ni jambo baya sana. Nafikiri tumeona madhara yake, tumeona matatizo yake, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam Ametuonyesha mfano mwema wakati mke wake Aisha radhiallahu anha amekaa anatoa aibu na kumsengenya mke mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, madhara, matatizo ya neno unalolisema kumzungumzia mke mwenzako, lau neno hilo litachukuliwa lichanganywe na maji ya bahari, bahari chumvi yake itapotea, harufu yake itapotea kwa uzito wa neno ulilolitoa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.